Unataka kusema mgonjwa wetu ni ameathirika?
Nitaongea haraka haraka kwa kuwa muda umenitupa mkono. Najua sio sawa kutoa majibu au taarifa za mgonjwa wangu, lakini kwa kuwa hali yake ni kama hivyo, hawezi kuzungumza, lazima ndugu zake wajue.
Samahani dokta, unataka kusema nini? Labda
Ina maana unataka kumaanisha kwamba Sonia ameathirika?
Ndiyo. Narudia tena, karia yangu hairuhusu kabisa kuzungumza, lakini kwa ajili ya kumlinda mgonjwa lazima niwaambie ndugu zake. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mmetambua mapema na anaweza kuzingatiwa kwenye dozi yake ya kila siku. Alafu pia humu naona zimebaki chache, na hiki kidaftari kina mwongozo mzima yeye kuhudhuria kliniki kupata dawa.
Ama kweli leo ndo nimeamini, kabla hujafa hujaumbika. Maskini Sonia.
Asante sana dokta. Kwa sasa wewe unaweza ukaenda, lakini kesho asubuhi nitajitahidi kufika ofisini kwako kwa ajili ya mazungumzo ya kina zaidi. Asante.
Sawa, karibu sana.
Ona ilivyokushuka binti. Haya, changanya mbaliga zako haraka, na usisahau kunywa dawa, maana naona hata akili imeanza kuharibika.
Dawa? Viki, tuondoke.
Ile udereva wenu leo ametuweza sana. Hivi gari linawezaje kuharibika umbali mrefu kiasi hiki?
Kwanza hapa nimechoka sana. Dada Lembua, nimetembea sana. Unaweza kunibeba?
Ah, mimi ni tembo Joan, siwezi kuushindwa mkonga wangu. Sawa, njoo nikubebe.
We dada, vipi wewe? Tukusaidie nini dada?
Nikusaidie nini dada?
Hauna cha kunisaidia binti. Hata hivyo, sijaja hapa kuonana na wewe. Nimekuja kwa wifi yangu. Sina muda wa kubishana na wewe kijakazi.
Ah, bora mimi kijakazi ambaye nina uhuru wa kuingia na kutoka tena muda ninaotaka mimi, kuliko wewe ndugu ambaye unaogopa hata kuingia ndani, unabaki ukilandaranda tu hapa getini.
We mpumbavu wewe, chunga mdomo wako tena na ukome. Alafu wewe dawa yako ni moja tu, siku nikiingia humu ndani, basi wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kutoka. Utatoka.
Anti Kizibo, hiyo ni ndoto ya Alinacha na ndoto za Abunuwasi. Babangu hakutaki kabisa nyumbani kwake.
Mama wangu hataki kukuona. Koma nyoka mwenye miguu wewe. Alafu huyo ni baba yako, mimi ni kaka yangu.
Anti Kizibo, hivi mara mwisho kupiga mswaki ni lini? Na vipi kuhusu kuoga? Maana unanuka shombo. Kwani nyumbani kwako unapokaa hakuna maji?
Joani, achana naye huyu, atakupa laana bure. Naomba twende ndani mdogo wangu, sawa eh?
Kwa hiyo bila kukutumia SMS usingekuja chumbani mpaka muda huu.
Hapana mke wangu, unafikiri ningelala wapi sasa kama sio huku chumbani? Sema tu nilikuwa nimebaki sebuleni najaribu kurefresh akili yangu kwa kucheki movie.
Sawa, nimekuelewa. Kuna kitu hapa nimewaza, ndio maana nikakuta tuzungumze muda huu.
Kitu gani?
Ni kuhusu Sonia. Kama unavyojua, yaani kwa sasa hivi sisi ndo watu wake wa karibu, ukitoa yule rafiki yake. Tazama, umewapigia ndugu zake wote, lakini kila mtu amemkataa kabisa, kutokana tu na tofauti zao walizonazo. Kwa mimi nimewaza, Nimepata suluhisho. Yaani nimeona ni bora tu tumchukue Sonia tuje tukae naye hapa nyumbani hichi kipindi tunachomuuguza.
Najua hujamaanisha hicho unachokizungumza.
Namaanisha mme wangu, na niko serious kabisa. Tumchukue tu Sonia mpaka pale atakapokaa sawa, au ndugu zake watakapokuja kumchukua.
Umeona hao ndugu zake ambao unasema watakuja kumchukua hapa, na wafahamu vizuri, hao hawatakuja kumchukua tu, bali watahamia hapa hapa nyumbani, nakwambia. Alafu kitu kingine, mke wangu, wema usizidi kiasi mpaka ukajisahau. Mfano mzuri ni Kizibo, tumemhurumia mara ngapi, lakini angalia hatima yetu, tumeambulia maumivu na kipigo kikali kutoka kwake. Najua lengo lako ni nzuri tu na nia yako ni njema kabisa, lakini mimi kama baba na kiongozi wa familia hii naipinga 100% hoja yako.
Lakini mme wangu,
Hakuna cha lakini, Mdori. Mimi ndio nitakayewajibika kwenda kumwona kila siku kule, na wajibu wako wewe ni kupumzika hapa mpaka utakapojifungua.
Ndio imekuwa hayo tena.
Maana unahitaji kupumzika na sio kuhangaika, mke wangu mrembo.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, unaweza ukapumzika sasa, maana muda umeenda sana, si unaona?
Wewe kwani hujalala tu mpaka muda huu?
Mama, nilikuwa nimelala nikakumbuka uliniambia kuwa leo utalala na mimi.
Jamani, hata usahau. Aya, njoo.
Abujubuju. Abuju. Abuju. Abujubuju. Abujubuju. Abujubuju.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na laini ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 0615754303. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorozesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi.
Vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia, chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Mbona unasimama? Hebu twende, changanya miguu bwana. Mbona unatembea kama unafunza? Sikiza nikwambie, yani leo utaenda kunionyesha huyo mpuzi aliyokupa hiyo mimba. Alafu sikiza, yani leo hii itakuwa mwanzo na mwisho kuishi wewe kule nyumbani kwangu. Utaondoka, yani sikutaki kabisa. Utaenda kukaa kwa huyo mpuzi wako aliyokupa hiyo mimba. Sijui unanielewa? Alafu usinitumbulie macho. Naomba twende. La sivyo nitakukata kata vipande. Usiniangalie mimi. Hebu muone macho yake kama mchawi vile. Nishakwambia, yani leo utaenda kunionyesha huyo mwanaume aliyokupa hiyo mimba. Sasa sikia, yani wewe kazi yako malaya tu, kukaa nyumbani uwezi, kutulia uwezi. Yani wewe umalaya unakusumbua. Twende tuondoke.
Yaani wewe leo umekuwa mvivu. Wenzako Jason anachota maji haraka haraka, lakini wewe toka umeingia ndani umeganda huko huko.
Ndo naenda mama yangu, lakini hata hivyo hii ndo trip yangu ya mwisho.
Ndo uchangamke ili urudi uje ukanunulie mboga nije niwapikie ugali.
Ah.
Mpumbavu mkubwa wewe. Ulidhani hapa sitapajua sio?
Dada, sio huyu.
Kwani kuna nini? Wewe, mbona unampiga mdogo wangu kofi?
Mbona kijana wangu umempiga ghafla, kakosa nini?
Mmemwona huyo kijana wenu? Yaani ni mweusi kama amepotelea gizani. Amempa mimba mdogo wangu.
Mimba?
Eh, mimba!
Sio mimi jamani.
Weka kimya. Unajua na wewe kidume. Hivi Samira mdogo wangu, hapa kwa huyu mtu ulifuata nini? Maana ni mweusi kama lami. Yaani haeleweki tu. Hebu angalia maisha yao. Ni maskini kufa kazi. Nyumba yao haieleweki. Maisha yao haieleweki. Umekosa nini kwangu wewe chizi wewe? Ni mwanaume gani mweusi kama hivi? Unataka kuzaa mtoto usiku wa manane?
Makubwa haya.
Jason!
Dada. Dada. Dada, naomba uje uniletee maji ya kunywa.
Mtoto, una shida gani na maisha yangu?
Kisiuzio, kwani kiu ya maji imeisha? Nimeamua nikuletee mimi na kuuliza kiu ya maji imeisha, maana hakuna mtu kukusikia sauti yako na kukuletea maji kama ambavyo nimefanya mimi.
Unamaanisha nini kusema hakuna mtu yeyote anayenisikia?
Unaogopa eh? Kwa sasa hivi ni mimi tu ndo nakusikia, lakini wengine hawajui. Kwanza chukua maji unywe.
Sitaki tena, sitaki maji yako.
Unaogopa bure. Sijaweka sumu Kisiuzio.
Unataka nini kwani?
Mimi na wewe tunajua kabisa ulichomfanyia Sonia. Siku ikijulikana kuwa wewe ndio ulomfanyia Sonia ubaya, basi ndio itakuwa mwisho wako hapa uraiani.
Tafadhali zungumza taratibu.
Hivi Kisiuzio, akili zako zinafanya kazi kweli? Urembo wako hauendani na matendo yako kabisa. Kwa nini?
Lakini Sonia alinichokoza.
Ni wewe ndio ulomfuata Kisiuzio. Mimi na wewe tunajua ukweli. Haukuwa na nia ya kumsaidia Sonia kurudiana na baba Karobo, lakini ulitaka kumtumia Sonia ili wewe uwe mke halali wa baba Karobo.
Mimi ndo nastahili kuwa na baba Karobo, maana nilikuwa nampenda tangu nasoma.
Kisiuzio, usikubali kuteswa na hisia. Tazama sasa matendo yako yamemsababishia matatizo makubwa sana Sonia. Ombea apone, la sivyo ama zako ama zangu.
Kati ya watu wote leo hii nakutana na wewe, si ndio? Kwa nini leo?
Kipenzi, huyo ni dada yangu ujue.
Kaa mbali Samira, umjui huyu mwanamke kama ambavyo namjua mimi. Huyu mwanamke ameangamiza maisha yangu na ya mama yangu.
Je, baba, punguza hasira basi, utuambie nini kinaendelea.
Mama, nafikiri huyu ndo dada yake Roy ambaye alikuwa anatusimulia kila siku.
Mama, Patro yupo sahihi. Huyu ndiye Roy, dada ambaye alikuwa wa muhimu kwangu kuliko wote duniani, lakini sasa huyu ndo ambaye ametelekeza ndoto zangu zote. Mama, huyu ndo Roy ambaye aliuza mali zote nyumbani na kuondoka na mwanaume wake, na Roy huyu huyu ndo ambaye kapelekea mama yangu kupata shinikizo la moyo na kupelekea kifo chake.
Kifo!
Hey, unataka kusema nini? Ina maana mama yangu naye amefariki?
Mama yako hakuwahi kuwa mama yako, Roy. Roy, mama alikuamini sana na ndio maana alikukabidhi hati ya kila alichokuwa na kimiliki. Lakini ulifanya nini, Roy? Kwa ajili yako leo hii nipo hapa naishi tu kwa kupata msaada kwa hawa watu ambao ni wema. Isitoshe kwa ajili yako pia nanyanyasika na kudharaulika kwa sababu yako, Roy.
Nafikiri ungeondoka tu mama.
Hapana, nataka kuongea na mdogo wangu.
Potea bwana, potea!
Karibu sana Kisoda.
Asante Lembua.
Tayari nimeshaita dada na kaka wanakuja. Acha mimi niende nikaendelee na shughuli zangu zingine huko ndani.
Sawa, haina shida. Shikamoo Mdoli.
Marahaba.
Shikamoo baba John.
Ah, wewe. Mimi usiniamkie sasa hivi. Anashindwa kuelewa wewe ni mtu mzima au mtoto. Unajua Kisoda ueleweki eti.
Kisoda, mimi nimekuita hapa kikweli, nilikuwa nahitaji sana msaada wako na hao wakuru wako. Nimechoka sana, natamani kujifungua hata sasa hivi, lakini kama unavyoiona hali ya Sonia sio wa kupona leo wala kesho. Kwa hiyo sijui itakuwaje, lakini nilikuwa naomba tu mnisaidie.
Sawa, nimekuelewa. Nafikiri nikupeleke ili ukawaombe wakulu wewe mwenyewe.
Sawa, nipeleke, mimi hata siogopi.
Oh, naondoka na mke wangu.
Kisoda, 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 nimekuita mara tatu. Usije ukasubutu kuwapeleka hao. Hawa hawataki kukanyaga ardhi ile. Hawa ni watu wa kawaida, Kisoda.
Kimbulu hawezi kunikwamisha katika hili. Lazima nimsaidie Mdoli na Baba John.
Kisoda, narudia tena, usisubutu kuwapeleka hawa watu kwenye lile eneo.
Nawapeleka.
Lembua, Lembua, Lembua!
Abe dada.
Njoo.
Abe dada.
Lembua, sisi tunatoka. Nilikuwa naomba ukae karibu sana na simu yako, kwa sababu baadaye mama John atakuja kumchukua ili akaspendi naye weekend John. Sio tumeelewana?
Sawa dada, nimekuelewa.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe, atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini, naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma, ila nakupenda baba, baba yangu.